Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya somu nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi somu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus si lazima haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga, na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil wa maudhu. Anajua kwamba kwenye safari masafa fulani lazima mtu afanye kasri, lakini hakawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi somu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wal la'nu ad-da'im ala a'daihim ila qiyam yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa tunakutana tena katika silsila ya vipindi kuhusiana na fikhi ya saum. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia sharti ya nne ya kuwa wajibu saum kwa mtu, ambayo tulisema ni mtu asiwe msafiri, safari ambayo kwamba imetimiza masharti, au kwa lugha nyepesi, safari ambayo kwamba anafanya kasr au anapunguza swala kutoka kwenye kuwa rakaa nne kuzifanya rakaa mbili. Kwa hiyo mwenye safari hii ambayo kwake kasr ni wajib, basi si lazima kwake pia kufunga. Hii tulieleza, tukaeleza baadhi ya masala kuhusiana na safari, na leo tutaendelea na baadhi ya masala katika kipindi hiki kuhusiana na safari. Masala mpya tulionayo, mwenye kusafiri kuenda katika mji wake au kwenye sehemu ambayo amekusudia kufanya ikama ndani yake kwa muda wa siku 10, kwa muda mchache, au siku 10 kwa uchache. Katika halaka iliyopita, kipindi kilichopita, tulieleza mtu ambaye ametoka katika mji wake au sehemu ambayo anafanya ikama ndani yake kwa siku 10 kwa uchache, akawa yatoka pale kuenda safari. Lakini saa hii tunazungumzia ambaye yeye ni msafiri na anaenda katika mji wake au sehemu au mji ambao kwamba amekusudia kufanya ikama ndani yake. Sasa katika hali gani akifika itakuwa somo yake ina maelekezo gani, ndio tunachokiangalia. Sura ya kwanza, ikiwa atafika katika mji wake au mji ambao amekusudia kufanya ikama siku 10 na zaidi, kabla ya zawali, kabla ya jua kupenduka, na akawa katika safari hakula kitu au hakufanya kitu chochote chenye kubatilisha saum, basi saum kwake inakuwa ni wajibu, anabidi afunge na saumu inakuwa ni wajibu. Nitarudia ili watu tuelewe vizuri swala hili. Ikiwa mtu ametoka safari, amefika mjini kwake kabla ya zawali, kabla ya jua kupenduka, na amefika mjini saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, katika haya masaa ameingia kwake nyumbani, Na akawa katika safari hakufanya kitu chochote ambacho kinafunguza, kinabatilisha somo ya kwa mfano hakula, hakunywa, hakuzua uongo kwa Mwenyezi Mungu na mengineyo yale ambayo tunajua yenye kufunguza, basi somo kwake itakuwa ni wajibu kwa sababu amefika kabla ya zawali. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, akifika baada ya zawali, yani zawali kupinduka kwa jua ilimpata mtu huyu ambaye ni msafiri akiwa njiani, au alifika kabla ya zawal kama sura ya kwanza, lakini tofauti kwamba yeye alikuwa amefanya kitu chenye kufunguza njiani. Kwa mfano alikula ama alifanya lengine lenye kufunguza katika yale yanayofunguza, basi huyu somo kwake sio wajib, bali anahesabika ni mtu ambaye kwamba amefungua na inafaa kwake kula na kunywa na mengineyo ambayo ni yenye kufunguza ambayo ni ya halali, yale ambayo tumeelekezwa katika fiqh. Kwa hiyo sura ya pili, awe amefika sehemu anaenda baada ya zawali, yani zawali ilimkuta njiani, au alifika kabla ya zawali lakini akawa amekula kitu au amekunywa au amefanya lolote katika yale mambo ambayo tumekatazwa kwa mtu mwenye kufunga. Tofauti na sura ya kwanza tuliyoeleza, ambayo sura ya kwanza amefika kabla ya zawal lakini njiani hakutumia kitu chochote chenye kufunguza. Hii ni sura ya kwanza. Lakini hii ya pili ametumia kitu chenye kufunguza njiani. Amefika kabla ya zawal lakini ametumia kitu chenye kufunguza, basi huyu anahesabika kwamba yeye si hajafunga, ni muftir, na inajuzu kwake kula na kunywa na kufanya mengine ya halali ambayo huwa yanakatazwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masala, mara nyingi mtu anawezekana anasafiri mukallaf kutoka katika mji wake kwenda katika mji mwingine ambao ni mji wake vile vile. Ana mji hapa, ana mji sehemu nyingine. Kwa hiyo ana miji miwili. Anatoka kwenye safari kutoka kwenye mji wake na anaenda kwenye mji wake mwingine. Lakini baina ya mji wake wa kwanza na wa pili kunapatikana katikati yake masafa ya kisheria ambayo kwamba yanawajibisha kasri kwake yeye. Anasema Sayyid kwamba hukumu ya funga yake ni kama maelezo tulio yatanguliza hapo nyuma. Lau itakuwa safari yake ni kabla ya zawal, basi inajuzu kwake baada ya kuvuka hadi tarakhus kama tulivyoeleza nyuma kula chakula. Anatoka kwenye mji wake anaenda kwenye mji wake, lakini baina kuna masafa sharia ya kumfanya kwamba lazima kama ataswali katikati ataswali kasr. Basi huyu akiwa ametoka kabla ya zawal anaweza kula akiwa amevuka katika sehemu tuliosema hadi tarakhus. Kama ambavyo kwamba pia inajuzu kwake yeye kubakia bila kula, lakini bila ya nia ya saum, kwa sababu ya kutojuzu nia ya saum katika safari. Mtu akiwa msafiri hafai kutia nia ya saum. Ikifika katika mji wake mwingine kabla ya zawal na akawa hajakula kitu njiani au hajafanya lolote lenye kufunguza njiani, ni lazima kwake yeye saum inakuwa ni wajib. Kwa hiyo atatia nia, alafu saumu ile itaswihi. Hii ni sura ambazo tumezieleza nyuma, mtu akiweza kuunganisha anaweza kuzipata vizuri. Na inawezekana pia mtu akawa anasafiri kuenda katika mji ambao sio mji wake. Sura nyuma tumeeleza mtu atoka katika mji wake anaenda katika mji wake, baina yake kuna masafa sharia, maelekezo kama tulivyotanguliza. Lakini mtu anaenda katika mji ambao si mji wake, lakini ana mpango wa kurudi kwake kabla ya zawali. Kwa hiyo ametoka Mombasa, anaenda masafa ambayo ni masafa ya kisheria. Kwa mfano anaenda mpaka Samburu, alafu ana mpango akienda Samburu arudi kabla ya zawal. Anasema inawezekana huyo akabakia ni kufanya imsak bila ya nia ya saum, kwa sababu yuko kwenye safari ambayo imetimiza masharti ya kisheria, na kama atarudi kabla ya zawal, basi saum kwake inakuwa ni wajib na inaswihi. Kwa hiyo hii sura tunaizungumzia ni mtu anaenda sehemu ambayo si mji wake na ana mpango wa kurudi sehemu aliyopo katika mji wake au sehemu ambayo anaifanya kama kabla ya zawal. Kwa hiyo hata tia nia atafanya imsak kwa sababu nia ya saum katika safari haifai. Alafu akirudi kabla ya zawal, basi saum kwake itakuwa ni wajib na atatia nia ya saum na itaswihi kwake yeye saumu ile. Masala nyingine, ambaye ni mukim katika mji na hukumu ya tamam imekuwa juu yake, yani anabaki sehemu siku 10 na zaidi, na ametia nia ya kufanya ikama sehemu ile. Kwa hiyo swala za raka 4 ataziswali raka 4 kama ambavyo inaelekezwa katika fiqh. Yani amenuia ikama na akawa anaswali swala raka 4 4, yani tamam. Baada ya swala hizi ambazo ameswali labda siku moja siku mbili, akatokewa na jambo ambalo jambo lile halikuwa katika mpango wake, ambalo litamfanya yeye kubadilisha nia aliyokuwa nayo. Yani nia yake ilikuwa ni kufanya ikama, lakini kwa sababu ya udhuru uliomtokea anabadilisha nia kutoka kwenye ikama ile sehemu kwamba hatabaki pale tena siku 10 na zaidi. Kwa hiyo akiachana na nia ya ikama na akakusudia safari, swala yake itakuwaje? Saidi anasema kwamba atabakia akiswali swala zake kwa kutimiliza, kwa maana kwamba ataswali raka 4 4 vile vile, na atabaki vile vile akiwa ni mwenye kufunga, hata kama kuachana na nia ile ni kabla ya zawal, maadama akiwa yeye hajaanza safari ambayo safari ile anatarajia kuianza. Kwa hiyo mwenye kuwa mukimu sehemu amekusudia kufanya ikama siku 10 na zaidi, akawa yeye ni mukimu, alafu nia ya ikama kukatokea jambo ya kuibadilisha ile nia yake, na akawa yeye tayari alikuwa ashaanza kuswali pale raka 4 4 na anafunga, basi atabakia na raka 4 zile, na vile vile atabakia na saum maadama safari yake itakuwa haijaanza, hata kama kuachana na nia yake ya kwanza ni kabla ya zawali, lakini maadama hajaanza safari basi atabakia na raka 4 na atabakia na saum. Safari ikianza ndio itabadilika. Lau msafiri atafunga na hukumu yake ikawa ni yeye kufungua, yani yeye hukumu yake ni kwamba asifunge, lakini akafunga. Msafiri hukumu yake asifunge na akafunga, kuna sura kadhaa ambazo atakuwa nazo. Sura hizi, ya kwanza, ikiwa saumu yake amefunga jahilan bi asli hukmi almusafir, akiwa yeye hajui asli ya hukumu ya msafir kwamba ni lazima kufungua, basi saumu yake itakuwa ni sahihi na itamtosheleza na wala si lazima kwake kukidhi saumu ile, kwa sababu alikuwa ni jahilan bi asli alhukmu, yani hukumu ya msafir, kwamba msafiri akifika masafa sharia lazima afungue, akawa yeye hajui hukumu ile akafunga, basi somo yake itakuwa ni sahihi na itamtosheleza na si lazima kufanya qadha siku ile. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili, ikiwa yeye ni mjuzi anajua hukumu ya saum katika safari na vile vile anajua kwamba yeye ni msafiri, anajua hukumu na anajua kwamba ni msafiri, na pamoja na kujua akafunga siku ile, basi somu ile ni batil, na vile vile atakuwa kitendo alichokifanya amefanya kitendo cha haramu. Kwa hiyo akiwa ni alimun bihukmi saum fi safar, anajua hukumu ya saum katika safari, kwamba hukumu yake ikifika masafa sharia mtu anatakikana afungue, na akawa anajua vile vile kwamba yeye ni msafiri, na pamoja na hiyo akafunga, atakuwa tu amefanya inadi kupinga ile hukumu. Kwa hiyo saumu yake ni batil, na ni kwamba kitendo alichokitekeleza pia atakuwa ametekeleza kitendo cha haramu. Sura nyingine, akiwa yeye anajua asli ya hukumu ya msafiri, lakini baadhi ya vipengele vilivyopo ndio vinamtatiza, havijui, yani ni mjinga katika baadhi ya vipengele. Kwa mfano, akawa yeye hajui, ni jahili wa masafa ya kasri kwa mfano, basi akafunga na masafa yakawa yametimia, basi ni lazima siku ile aje ailipe baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. In kana aliman bi asli al-hukm, anajua asli ya hukumu kwamba mtu akisafiri hataikani kufunga, lakini yeye ni jahil bi baadhi al-khususiyat, baadhi ya vipengele vya vinavyozunguka ile safari yake akawa yeye ni mjinga kuvihusu. Mfano mzuri ni kama tuliotanguliza kwamba hajui masafa ya kasri ni kiasi gani, basi huyu akafunga katika hali hii, basi ni lazima siku ile baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani aje ailipe siku ile. Sura nyingine, ikiwa ni mwenye kujua asli ya hukumu lakini ni mjinga wa maudhu, kwa mfano hajui kwamba aliyoyakata ni masafa ambayo yanamwajibisha yeye kufanya kasr au kuswali kasr, na pamoja kwamba yeye anajua miqdar almasafa, kiwango cha mtu kusafiri kufanya kasri, yeye anajua, lakini akawa hajui kwamba masafa aliyoyakata ni ya kasri ambayo anatakikana ndani yake kufanya kasri, lakini masafa anajua ambayo yanawajibisha kufanya kasri na kufanya iftar, na akawa masafa aliyoyakata kisheria ni masafa ambayo kwamba ni lazima afanye iftar na ni lazima pia aswali kasr. Anasema kwamba akifunga katika hali hii ni lazima kwake yeye kulipa funga ya siku hii, ni lazima kufunga kukidhi funga ya hii siku. Kwa hiyo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani atalipa siku hii. Mpaka hapa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtu kuwa na akili ni mtu kuwa mwendawazimu, lakini mnywaji pombe, mlevi na mwenye kuzimia wanaunganishwa, wanakuwa chini ya mwendawazimu, ni kama watu ambao hawana akili. Kwa hiyo hawa wawili, mlevi na mwenye kuzimia, somu yao haiswihi. Kama tunavyojua, ibada zote ziko na masharti yake na maelekezo yake ya kidini, namna gani mtu anatakikana kufanya ibada ile. Basi ibada ya saumu nayo ni vile vile ambayo ataifunga kama katika hali ya kwamba funga itamsababishia yeye kupata maradhi na mfano wake. Mtu huyu lao atafunga, basi saumu yake itakuwa ni batil kuanza kula, lakini kabla hajafika hadi tarakhus si lazima haruhusiwi kula chochote, japokuwa hana nia ya funga, na hakuna tofauti katika hilo, afanye qadha ya ile siku. Anajua hukumu lakini ni jahil wa maudhu. Anajua kwamba kwenye safari masaa fulani lazima mtu afanye kasri, Lakini akawa hajui kwamba masafa aliyokata ni ya kasri, na ikawa masafa yale ni ya kasri, basi saumu ya siku ile ataikidhi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.